Hebu tuongelee kuhusu opposition. Kuna kitu Rigathi Gachagua aliongelea jana, anasema vile watachagua mwenye ata lead opposition. Wanasema kama wewe utaangaliwa uko na followers wangapi, ndio sababu uliona Rigathi Gachagua amebase kwa mambo ya mlima. Ndio sasa wakienda kuongea kupima nani ndio atakuwa na population kubwa kati ya Rigathi Gachagua, Natembeya, Matiang'i na Kalonzo, nani ndio atakuwa na watu wengi ndio akuwe presidential flag bearer kwa upande ya opposition. Na tukikuja kuangalia, tukienda kwa population, Wabaluya hawajaongoza. Sasa ile kwa ile kitu ambayo kama census, ile kuhesabu watu, huwa hiyo kitu inatolewa ripoti yake kisiasa. Tukiangalia 2009 ile census ambayo ilifanyika 2009, president alikuwako Mwai Kibaki, Mkikuyu. Lazima aseme Wakikuyu ndio wako wengi, yaani kuangalia side yake kisiasa. Tukikuja 2019, president Kenya ilikuwako nani? Ilikuwako Uhuru Kenyatta. Lazima ripoti itoke kuwa Wakikuyu ndio wako wengi, na in real sense, kiukweli, ukihesabu Wabaluya, iwendi ikawa Wabaluya ndio wana lead Kenya, kwa sababu kitu kama hii ukikuja unakuja tu kuangalia Mbaluya anazaa watoto wengi, anaoa wanawake wawili, na Mkikuyu anazaa mtoto mmoja ama wawili, asaangi watoto wengi sana kama Mbaluya. Na kwa saa hii population ya sasa Wabaluya wako wengi, ndio tunasema Natembeya pia chapa hiyo siasa vile tunavyotakana raundi hii. Hata kama Rigathi anasema hivyo, apewe Natembeya kwa hata lead opposition, kwa sababu Wakikuyu wameongoza mara mingi. Kenyatta Mkikuyu, babake Jomo Kenyatta Mkikuyu, Mwai Kibaki Kikuyu, Uhuru pia Kikuyu. Sasa mnataka pia Natembeya, mnataka pia Rigathi aingie tena. Sasa ndio hivyo. Sasa pia nayo ambayo tena tukikuja kuangalia watu kama sisi, sisi ni watu tunafuata mambo yetu ya dini yetu ya Kiafrika. Rigathi mahali Rigathi alinikosea, mimi sitampa yeye kura. Akisimama opposition kama president sitampa yeye kura. Mambo ya kupiga marufuku mambo ya pombe. Mimi saa hii sitampa kura mtu yote mwenye anakuja kwa line ya dini ati yeye ni mwokofu sijui fanye, mimi sitaki. Mimi nataka Mwafrika kamili mwenye atanikujia Kiafrika, tuongee Kiafrika, nikupe kura. Ndio hivyo. Raundi hii tunataka lazima Mbaluya pia asimame kuwa president. Hivyo ndio nini yetu. Kama ni hivyo kuhesabu watu, Wabaluya pia wako wengi. Hiyo mambo ya kudanganywa kidisainio tumechoka. Raundi hii Natembeya akuwe president.